Dini kwa kweli hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri.
Muda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri. Kushika dini kwa kweli hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Sisi tu tayari kujitolea, dini yetu nzuri kuitetea, yenu mashauri tutasikia, tunalo kariri mje pamoya, tunalo kariri mje pamoya.
Sisi tu tayari kujitolea, dini yetu nzuri kuitetea, yenu mashauri tutasikia, tunalo kariri mje pamoya, tunalo kariri mje pamoya. Vijana twataka kushika dini kwa kweli hakika hilo yakini, na twafurahika.
Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi Rashid Kasim Muhamedi, afisa tawala BAKWATA makao makuu. Kwa niaba ya katibu mkuu nimefika hapa katika mkoa wa Singida kwa lengo la kusimamia makabidhiano ya ofisi ya Shekhe wa mkoa wa Singida. Kama tunavyofahamu kwamba Baraza la Ulama liliwasimamisha kazi mashekhe watatu, ukiwemo shekhe wa mkoa wa Singida, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam na shekhe wa mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo katibu mkuu alinielekeza kufika hapa kwa ajili ya kusimamia makabidhiano ya ofisi. Nilifika hapa siku ya Ijumaa kwa ajili ya kufanya makabidhiano siku ya Jumamosi wakati wa saa 5 asubuhi. Kwa bahati mbaya, shekhe wa mkoa ambaye amesimamishwa hakufika, na baada ya kufanya mawasiliano na yeye alitamka kwamba alikuwa safarini. Kwa hiyo baada ya kupata mwongozo makao makuu, akasema kwamba tusubiri mpaka atakapokuwa amefika, baada ya kufanya mawasiliano na yeye mwenyewe. Kwa hiyo tumefanya mawasiliano na yeye, akasema atafika hapa siku ya Jumatatu, na siku ya Jumatatu wakati wa makabidhiano hakufika. Baada ya kufanya mawasiliano akasema bado yuko safarini, na siku iliyofuata pia alikuwa safarini, lakini kwa mara ya mwisho tena kwa siku ya jana ambayo ilikuwa ni Jumanne nyakati za mchana alituma barua, alituma tiketi kuonesha kwamba yuko njiani anakuja katika mkoa huu kwa ajili ya makabidhiano. Lakini hata hivyo hadi kufika nyakati za asubuhi mida ya saa 4 bado alikuwa hajafika. Kwa hiyo tukataka kupata mwongozo kutoka makao makuu na maelekezo ya katibu mkuu alisema kwamba tufanye makabidhiano haya leo kwa kushirikisha serikali ya mtaa, lakini kushirikisha vyombo vya usalama na ulinzi ili kuweza kushuhudia zoezi hili linavyokamilishwa. Kwa hiyo alhamdulillah rabbil alamin, tumeshirikisha serikali ya mtaa, ambao yupo mtendaji na pia wapo viongozi wa ulinzi na usalama ambao wamekuja kusimamia makabidhiano haya. Na leo hii muda huu wa saa nadhani saa 7:30 mchana tumefanya haya makabidhiano kwa kumkabidhi ofisi Mheshimiwa Kaimu Sheikh wa Mkoa Sheikh Isa Ramadhani Simba. Baada ya haya machache tunaomba sasa tumsikilize na yeye neno la kuzungumza, baadaye tuendelee na majukumu mengine. Asanteni sana.
Baada ya kumshukuru Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nachukua fursa hii kusema machache baada ya kukabidhiwa ofisi. Walillahi alhamdu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kutufikisha leo. Lakini naomba nichukue kwa niaba ya Wanasingida kumshukuru dokta wetu, Sheikh wetu mkuu Sheikh Abubakar ibn Ali ibn Zubair kwa kufanya kazi nzito hii, na alhamdulillah tunamuombea Mwenyezi Mungu. Lakini nichukue fursa hii kupokea mzigo huu ambao nimekabidhiwa na mufti wetu wa Tanzania, mzigo mzito, lakini namuomba Mwenyezi Mungu aniongoze tufike salama. Alhamdulillah, ilikuwa toka Jumamosi tukabidhiwa kama alivyoeleza anayetukabidhi ofisi hii kutoka makao makuu, lakini leo tumefanya hii kazi, zoezi hili kupitia dola na kupitia serikali ya mtaa na vyombo vya usalama, tunasema tumelimaliza salama salimini. Muomba Mwenyezi Mungu atujalie kwa hili ambalo tunaanza nalo, basi Mungu atuongoze ili tufike salama. Niwashukuru sana ofisi ya Mufti, katibu mkuu na baraza zima kulisimamia hili mpaka tukafikia hapa. Muombe Mwenyezi Mungu atusaidie sana, tushirikiane na Wanasingida watuombee dua ili tufike salama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo mimi sitokuwa na maneno mengi zaidi ya kusema tumepokea, na baada ya kupokea basi tunamuomba Mungu atuongoze ili tuwaongoze Waislamu wa Singida, tuwafikishe kwenye malengo ya Mufti anavyotaka, lakini malengo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema haya, naomba basi niishie hapa. Nikushukuru sana Sheikh Rashid, pole nampata shida kidogo, lakini haya ni makadiri ya Mwenyezi Mungu, siku ya leo ndio aliokuwa ameipanga. Walillahi alhamdu. Niwashukuru ofisi yangu, mwenyekiti wetu wa mkoa na wenzake wote kushuhudia jambo hili tukufu. Leo zoezi letu hili la makabidhiano hapa Singida limefanyika kinyume na namna watu walivyotaraji. Kupitia kamishna wetu wa mkoa ametusimamia leo, tumemaliza jambo hili kwa usalama mkubwa wa hali ya juu. Na mimi nachukua hichi kiti, ni makadiri ya Mungu. Mungu leo kaamua badala ya Isa Nasoro imekuwa ni Isa Simba. Sasa Isa Simba, naomba Isa Simba anafungua milango wazi nyumbani kwake wakati wote, nisimamisheni, njoeni mnitemee mate kama baraka, lakini njoeni kwa mawazo safi mazuri. Tuitengeneze dini yetu, tuitengeneze Singida yetu, lakini tuitengeneze dini yetu, tuitengeneze amani ndani ya mkoa wetu wa Singida. Niwatakieni kila la kheri, tuombeane dua sana. Karibuni, karibuni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Abdallah Masudi Haji, katibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mkoa wa Singida. Kipekee kabisa tumshukuru Mheshimiwa Mufti na Baraza la Ulama kwa maamuzi yao haya, kwa busara zao walizoziona kwenye jambo hili katika kutengeneza mkoa wetu wa Singida, wakaona kwamba iko haja ya kufanya mabadiliko haya. Tunawashukuru sana. Lakini pia tuwashukuru viongozi wetu wa usalama ambao tumekuwa nao kwenye jambo hili toka mwanzo mpaka limefika hatima, na kuhakikisha kwamba hakuna aliyekwaruzwa wala aliyejeruhiwa katika kukamilisha jambo hili. Jambo lililotokea tuliona ni la kawaida, ni makadiri ya Allah. Kwa hiyo aliyekuwepo ni mwenzetu na aliyekuja ni mwenzetu zaidi. Kwa hiyo tushirikiane, Tushirikishane katika kuhakikisha kwamba matarajio ya Mheshimiwa Mufti yanatimia kwa sisi kusimama vizuri kutoa huduma inayostahili kwa wananchi na Waislamu wa mkoa wa Singida.